E bana, wakati nimekutana na story ya R. Kelly kwamba amerekodi sijui album 25 yuko gerezani, nikakutana na story pia ya Tory Lanez, naye pia yuko jela, naye mzee ana album. Ila kwa R. Kelly kuna jamaa mmoja sijui yule ni nani amekopi ile sauti. Kuna ngoma fulani nimeisikia anamwambia R. Kelly na mambo yote ambayo yamefanyika, nikasema wow. Ikanirudisha nyuma kuona kuna watu kweli tumewasahau wako in jail na wana kazi kubwa sana. Tory Lanez tunaelewa kama kesi yake ilikuwa dhidi ya Megan Thee Stallion, na sijui Megan waga anajisikiaje pindi linapokuja swala hilo la kuona mwamba yuko jela na vitu kama vile pale, na story ni nyingi sana. Ukweli ukoje kuhusiana na issue ya album, na so far tutegemee kwamba mwanetu ataiachia lini? Lakini kitaalamu sana tu ningetamani kuja kujua mtu anawezaje kurekodi akiwa yuko jela.
Yeah. Sijali.
Tuanzie kwanza story ya album na nini, au na wewe unataka lakini wewe ni Mega.
Yeah. E bana,
Picha tu inavyonionyesha wewe, sababu wewe akili yako na akili ya Megan Thee Stallion ni the same same.
turudi kwa Tory. Ijumaa iliyopita tarehe 7 mwezi wa 3 ndo Tory Lanez aliachia albamu yake ya Peterson akiwa jela, and this is not the first time anaachia ngoma akiwa jela, lakini kinachoni surprise ni kwamba I didn't see this coming.
Yeah.
I didn't expect an album kutoka kwa Tory Lanez. Nilijua ndio mangoma yanatokea, lakini I didn't expect an album.
Ah, okay.
So hii album ya Tory Lanez ina jumla ya ngoma 20 na humu ndani amewashirikisha watu tofauti tofauti, of which Tony atatuambia hapa, lakini total length ya hii album ni dakika 87 na sekunde 26. So ukisema wewe utenge, yeah, saa 1:30 tu hivi unakuwa umemaliza kuisikiliza, umemaliza kuenjoy na mangoma ya Tory Lanez.
No, saa moja fulani hivi na dakika kadhaa. No mama.
Hapa ndo nataka Tony atuelezee kwanza ulichouliza wewe, mtu anawezaje kuwa jela na akarecord album? Sheria zao haziwabani. We have people like Tupac pia wamewahi kufanya hivyo.
Manake kuna wana wanaweza kusema haina shida nikiwa jela magoma mtayapata.
Yeah.
Au kuna wana wanaweza wakatengeneza mamieusho ili waende jela
Yeah.
Wakarekodi.
wakapata utulivu wa kurekodi.
Umeona huku Tanzania mtu akienda jela tunamsahau. Kule mtu akienda jela ndo unakuta watu kama Suge Knight wanaenda mpaka podcast, sijui nini inakuwaje, sheria zao ziwabani.
Yeah. Yeah.
Lakini at the same time hii process ya kurekodi
Yeah.
Inakuwaje?
ni producer ndo anamfuata au yeye ndo anatoka chini ya ulinzi anaenda kurekodi? Yaani iko
Yeah.
Au anatuma biti na akituma biti hiyo simu amepewa na nani?
vipi?
WhatsApp gani au email gani anapata nafasi ya kuweza kuingia
Eti.
Manake sasa inakuwa sasa huko jela kama unaweza
email? Uko wapi?
Yeah.
sisi huko Kiomboi tu apartment fulani umechill maeneo ya Goba juu.
Apartment. Nakubali. Goba Watagwan.
What a God.
Goba Watagwan.
Gobanian.
Okay, kwanza kabisa mimi nataka niwape fact moja kuhusu Tory Lanez na baadhi ya wasanii wengine. Umeelewa?
Yeah.
Tory amekuwa akirelease ngoma Traveler, tumezipiga, tumeziongelea sana akiwa jela, sijui umeelewa?
Yeah, yeah.
Yeah, ngoma kama I Wish I Never Met You, sijui Cell 245 ambayo amefungwa na nini.
Yeah.
Picha linaanza Tory ndio msanii pekee ambaye hivi karibuni anaachia ngoma kutoka jela ambazo amezirekodi akiwa jela. Umeelewa? Tofauti na wasanii wengine, kuna baadhi ya wasanii ambao wamewahi kwenda jela na wamerelease ngoma wakiwa jela, lakini ni ngoma ambazo zipo kwenye stock, walirekodi wakiwa uraiani.
Yeah. Walisha record. Okay.
Umeelewa sijui? So kwa Tory Lanez hiyo imekuwa ni tofauti.
Yeah.
Yeye ngoma zote alizo release akiwa jela amerekodia jela.
Jela.
Sijui umeelewa?
Noma.
Okay. Kabla sijakwambia amerekodi vipi album, nataka nikupe fact nyingine kuhusu album. Peterson ni jina la familia yake na Tory Lanez.
Yeah.
Nikisema familia kibongo bongo nasema surname.
Yeah.
Umeelewa? Yeah man.
Uko fulani.
Exactly. Peterson ni jina la baba mzazi wa Tory Lanez, ambapo kwenye album ameamua ibless hilo album iitwe jina la baba yake.
Tory Lanez, yeah.
Na ukiangalia sasa kwenye majina ambayo amewahi kuyatoa yanamuhusu yeye moja kwa moja kwenye project zake.
Yeah.
Hii ni fact nyingine ni kwamba mwaka 2020 Tory Lanez aliachia albamu yake ya 5, au siwe, ambayo inaitwa Daystar.
Yeah.
Daystar na Peterson ni kitu kimoja. Daystar ni jina lake yeye binafsi. Kama mimi ninavyoitwa Tony, Tory Lanez pia anaitwa Daystar.
Yeah. Mm. Yes.
So Daystar ilikuwa ni jina lake la kwanza kuipa album yake ambayo kitaalam professional tunaita self-titled album, umeelewa?
Yeah. Yeah.
Na mara ya pili sasa hivi 2025 amerelease album inaitwa Peterson ambayo again ni self-titled album, ni jina lake pia kwa sababu anaitwa Daystar Sure Peterson, sio umeelewa?
Mm. Yeah.
So ni majina ambayo yanamuhusu yeye mwenyewe moja kwa moja. Kwa hiyo Peterson inakuwa ni albamu ya kwanza ya Tory Lanez kurelease ya kutokea jela, lakini inakuwa ni albamu ya 8 ya Tory Lanez kurelease toka ameanza kufanya music, sio umeelewa? Kwa sababu sasa hivi ana albums 8.
Oh, yeah.
Sasa Tunarudi, imekuwaje au Mnyamwezi ameweza kurekodi akiwa jela?
Recording. Yeah.
Okay, kama nilivyosema, picha zote, I mean, ngoma zote alizo release akiwa jela amerekodia akiwa jela. Kama mnakumbuka Traveler vizuri na Momo, mwanzo kabisa baada ya Mnyamwezi kukamatwa kuwekwa ndani, kulikuwa kuna kitu kinaitwa Prison Tape Series. Ilikuwa ni project yake hiyo, Prison Tape Series, ambapo Prison Tape Series hii alikuwa anafanya vitu tofauti.
Yeah.
Alikuwa anafanya podcast pia, na hiyo podcast yake ilileta mageuzi makubwa sana kwa Marekani, especially kwenye ile gereza la California, kwa sababu alikuwa anatumika kama msaada wa kuwa voice of the voiceless, kuwaongelea watu ambao wapo ndani, lakini kesi ambazo zimewafanya wawe ndani, wengine wamesingiziwa, wengine wameshindwa tu kwa sababu hawakuwa na watu wa kuwaongelea, mawakili na vitu kama hivyo, ila kwa sababu hawana namna imebidi wafungwe.
Yeah. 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 Yeah.
So Tory Lanez aliweza ku free up, like kuwasaidia zaidi ya wafungwa 400 plus, sijui umenielewa, kupitia hiyo project yake ya Prison Tape Series ambayo alikuwa anafanya podcast, lakini pia anarekodi ngoma na vitu kama hivyo.
Yeah.
Baadaye inaonekana kwamba kuna wakubwa walikuwa wamesababisha wale watu wawepo ndani, kwa hiyo wakaona kama mishemishe zao zinakwamishwa na podcast ya Tory Lanez.
Yeah.
Kwa hiyo wakaenda wakafanya raids, unajua maaskari walinzi wa magereza wakaenda wakamfanyia ambush Tory Lanez kwenye seli yake, wakachukua device zote ambazo alikuwa anazitumia kurekodi, sio umeelewa, plus sim, umenisoma.
Yeah.
Kwa hiyo walivyomnyang'anya, ndio maana ile Prison Tape Series podcast kama ikafa,
Ikasizi.
Ika.
sio umeelewa.
Yeah.
Lakini ilikuwa sio kipingamizi cha kumpinga au kumfelisha yeye kurekodi ngoma. Kwa sababu gani? Tory Lanez ana producers pamoja na sound engineer ambao wamekuwa akifanya nao kazi wakati upo uraiani.
Yeah.
Sio umeelewa? So kinachotokea sasa hivi ni kwamba anaonesha undava, yani wale ma sound engineer wake wanaonesha unyama kwamba yo, sisi ni wabadi na tunaweza tukafanya vitu kwa namna ambayo nyie hamwezi kufanya. Kwa hiyo kinachotokea sasa hivi, Tory anarekodi ngoma kupitia simu. Sio umeelewa?
Okay.
Yeah, yani unajua zile unaongea bwana, nimekumisi kakaangu, sijui nini na nini, sijui nini.
Ah, zile cell call
Na wenzetu swana hizo simu za kupiga zile kama akiwa jela.
Prison, mtu akiwa jela.
Na sometimes unakuwa unaenda yani kioo kiko pale, unamuona hapo na yeye anakuona hapo, kwa watu ambao unafikiri wao wanakuwa na makosa makubwa sana.
Yeah. Amgusani, amshikani.
nimechanganyikiwa kidogo.
Yeah.
Kuna zile zimekaa kama booth ambazo unampigia mtu kwa ajili ya kuongea.
Mnaongea mkiwa wote pale.
Yeye yuko nyumbani, labda wewe umempigia, umeka kadi yako umempigia za gerezani booth.
Okay. Yeah.
Alafu kuna zile ambazo kioo kwa kioo mnakuwa mnaonana mnaongea. Ipi ametumia kurekodi?
Okay, so ile kwa kioo kwa kioo mara nyingi waga inatumika kwa wageni, visitors ambao wamekuja kukutembelea.
Yeah.
Na nadhani kama ulivyosema Travel, I'm not that sure, ila inategemea na baadhi ya makosa. Kuna watu makosa yao hawatakiwi hata kufanya body contact, kuwa karibu na watu, yeah.
Yani hamwezi kuonana.
Kwa wanatumia zile kuweza kuwasiliana. So kifaa kilichotumika kwa Tory ni zile simu ambazo mara nyingi watu waga wanapanga foleni sometimes, lakini unaongea na mtu ambaye hayuko hapo, sijui umenielewa, yuko mbali, umenielewa, booth.
Yeah. Booth.
Wewe mwanangu vipi wewe unaisikia hii beat?
Exactly. So kilichotokea ni hicho kwamba Tory yuko zake ndani jela, lakini anaongea na sound engineer wake na producer wenyewe wako studio sehemu.
Oa, hebu dondoka.
Wanachokifanya, unaona hapa tunavyopokea simu zetu studio, mtu anatumia
Yeah.
Sisi tuna record, yeah.
simu ya kawaida, lakini sisi simu yetu inakuwa recorded direct, lakini pia tunatumia mitambo ambayo hata simu yake inasafishika sauti nzuri na nini. So kuna wandava pia wanafanya vitu kama hivyo na Tory Lanez. Anapiga simu, anasikia beat, ana record, na wale jamaa wanafanya unyama kiasi kwamba hauwezi ukaisikia sauti hata kama ina sound kama phone call. Kwa sababu kwa producer wananielewa kwenye ile Fruit Loops, I mean FL, umenielewa?
Okay.
Hata Studio One, hata what QFL, whatever.
Kifela.
Cubase, I mean, yeah, wanatumiaga kuna sound unaweza kurekodi Traveler sauti ya kawaida kabisa. Ila mimi nikataka isikike.
Hey, Adobe hapo vipi? Kati kwa mesh.
Exactly, hata Adobe. Mimi nikataka isikike kama phone call. Unajua naweza nikaifanya.
Yeah.
That means kama unaweza ukafanya sauti ya kawaida iwe phone call, that means you can make a phone call voice kuwa sauti ya kawaida pia kwa unyama ambao wenyewe wanao na vifaa vyao na vitu kama hivyo. So kitaalam ni kwamba Tory Lanez album yake nzima, ngoma zote 20 amerekodi akiwa gerezani, na sound engineer wake ametumika vilivyo kuhakikisha kwamba sauti inatoka vizuri, lakini pia anapata mastering na mixing nzuri ya ngoma. End of the day ngoma album imetoka.
Tory amekuwa na wakati mzuri sana gerezani, lakini pia amekuwa na wakati mgumu sana gerezani. Kama mnavyojua, amehukumiwa miaka 10, sijui umenielewa, kwa sababu ya kesi ambayo iligundulika kwamba yupo guilty na kumshoot Megan Thee Stallion.
Megan Thee Stallion.
Of course, so kilichotokea ni kwamba Mnyamwezi akiwa ndani amekutana na vipingamizi vingi sana. Sio, umenielewa?
Yeah. Yeah.
Inasemekana kwamba hata Megan ameshirikiana na baadhi ya mamogu wakubwa kumtumia hata watu ili mradi tu kwenda kumdistract na vitu kama hivyo. So mimi nimeshuhudia baadhi ya scenarios, clip ambazo zinamuonesha Tory yuko gerezani anarekodi kwa simu. Umenielewa?
Yeah.
Yupo cell. Kuna watu wengine wanafanya vitu vingine. Kwa hiyo ni mata ya kwamba oya Traveler Momo wanangu, mimi na record, naombeni kidogo utulivu, sijui
Mcheo.
Yeah.
umenielewa?
Yeah.
Kwa hiyo mara ya kwanza alikuwa anafanikiwa, anarekodi kimya, watu wanaweza wakakaa kimya hadi akamaliza ngoma, sijui umenielewa? Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba watu wakaona kama Mnyamwezi anafaidi sana.
Kamchezo.
Yeah, so inawezekana, unajua wenzetu, mtu anaweza akawa gerezani lakini bado akawa anafanya michezo michafu na mtu anaye conduct hiyo michezo michafu yuko nje.
Katumudu ni. Yeah.
So ndio kilichokuwa kinatokea kwa Tory.
Hey.
Akati ana rekodi sometime inawezekana ikatokea vagi tu, wana wakaanza kugombana kinoma noma, yani wanapigana kabisa kiasi kwamba wafungwa wote wanaokuwa pale wanakamatwa, wanaenda kupelekwa vyumba vile kwa mtu mmoja mmoja kama adhabu na vitu kama hivyo. So unakuta na Tory kwa sababu yupo karibu, neo anamuinclude kwenye huo mchongo, wanamdistract ya record, lakini pia wanaenda kumpa adhabu. Kwa hiyo ukiachana na tapes, I mean prison tapes series kuwa na misukosuko, lakini pia Mnyamwezi ameweza kustand tall, amepambana na ameweza kukamilisha album ambayo amemshirikisha baba yake mzazi
One
Yeah.
anaitwa Peterson, sio umeelewa, au Starton au Sunstar Peterson ndio jina lake.
Yeah.
Huyu jamaa baba yake mara ya kwanza alikuwa anafanya kazi mission. Wengi walikuwa nadhani atakuwa pastor, sio umeelewa, yeah man, lakini baadaye baadaye na nini mambo akaingia huku na kule, akaoa Tory akapatikana, yeah man.
question moja hapo. Inasemekana kwenye album yake kuna ngoma ambapo kuna mstari kamtaja Chris Breezy Mnyamwezi kwamba ndo anamuona ni kati ya Wanyamwezi real ambao fake.
Of course. Yeah. Real, like real OGs. Yeah.
Ni ngoma gani na kuna ushikaji gani deep down wa Tory la Chris Breezy?
Yeah, kwanza kabisa ukiachana na ngoma, nataka nikupigishe story hii ambayo mi kuna time na washangaa sana mashabiki wa mziki. Sio, umenielewa?
Yeah.
Ndugu mashabiki.
Of course, ndugu mashabiki na washangaa kwa sababu gani? Tory unajua yuko ndani. Sio, umenielewa? Na kama yuko ndani, unajua kuna ile mtu anakuambia my money long, like I have money lakini as much as naendelea kuwa hai nafanya kazi hela yangu inazidi kuongezeka.
Exactly.
Yeah.
Yeah.
Ila kwa scenario ya Tory unajua kabisa hela yake haizidi kuongezeka, ni kwamba kila siku inapungua kwa sababu yupo ndani, sio, umenielewa?
Yeah.
Hakuwa lebo, labda management inaweza ikamsupport, alikuwa anajisimamia yeye kama yeye.
Yeah.
Kwa hiyo maana yake
Na inasemekana ni moja kati ambao wamefanikiwa sana afu wako independent. So hata kuna baadhi ya labels hawapendi, ma big fishes wanaona huyu vipi?
duniani hawapendi. Of course iko wazi.
Mbona keki hatuili?
Yaani hiyo misukosuko mmeanza kukutana nayo hata kabla hajakamatwa, hiyo iko wazi. So ninamaanisha nini nikisema anajisimamia yeye? Maana yake anatoa pesa nyingi kuhakikisha kwamba wanasheria wake wanafanya kazi, sio, umenielewa?
Yeah.
Ana familia nyuma, inabidi ujue ana mtoto, ana familia anamtegemea. Kwa hiyo ni pesa zake mwenyewe ambazo zipo kwenye account na zile ambazo zinakusanywa kwenye digital platforms, zamaanisha streams na vitu kama hivyo, ndio ambazo anazitegemea ili aweze kuendesha maisha yake, sijui umenielewa, ya gerezani na ya familia yake ya watu ambao wako nje.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kitaalamu ni kwamba huyu Mnyamwezi anatumia pesa nyingi kuliko anayoiingiza. Tunajua digital platforms tuna muda sahihi wa kukusanya pesa.
Yeah. Yeah.
Huwezi ukachukua leo, kesho na kesho kutwa, miezi mitatu, sijui umenielewa, miezi 6 hadi mwaka wengine wanafanya.
Yeah.
Kwa hiyo Tory ilifika level alikosa pesa ya kuweza kuwalipa mawakili wake, kwa akawa anaomba misaada kwa watu ambao wanadhani wanaweza wakamfaa kwenye shida.
Yeah. Yeah, oya my G vipi?
Hasa anakuambia kwa mastaa wote ambapo simu zilikuwa zinaita, wote hawakuwa wanaokota ng'ora.
Tumemuignore.
Zaidi ya Chris Brown ndio mtu pekee ambaye alilipia zaidi ya dola 250,000, half B, umenielewa, ya Kitanzania, kumlipa nani? Mwanasheria wa Tory ili aendelee na kazi ya kuhakikisha kwamba anamtetea Mnyamwezi nje ya mastaa wote ambao wewe unawajua ni wanaye na Tory Lanez. Hiyo inanirudisha nyuma kibongobongo, Big Brother the Living Legend Professor J, umenielewa?
Yeah.
Professor ametumika kuwa daraja la wasanii wengi sana wa Afrika Mashariki, sio tu Tanzania.
Yeah.
Hadi leo hii ni wakubwa wanaishi maisha mazuri, they have money. Lakini wakati yeye ana matatizo, anakwambia anapiga simu, wana hawaokoti matambo, wanasahau msaada wote ambao amewasaidia, kwa sababu sometimes wanasema tenda wema nenda zako.
Yeah.
Ndazako.
Lakini mimi naomba niseme ukweli, Traveler, I'm expecting nikikusaidia leo kakaangu, sijui umeelewa, sitegemee unilipe kesho, lakini muda ambao unaona kabisa Tony hawezi mdogo wangu, basi na mimi nimpush, kwa sababu Wewe ndo mtu ambaye unaweza kuwa unajua kidogo uchungu wangu, kwa sababu mimi nimewahi kuwa na uchungu na wewe. So inapotokea vitu kama hivi inakata moyo hata watu ambao wanatamani kuwasaidia watu wengine wanaweza wakavunjika moyo.
Of course. Tusaidiane.
Mtu kama Professor Jay sio kukataliwa au wakufanyaje, wakuzimiwa vioo na watu ambao
Exactly.
Tena kwa bongo.
wamewasupport kwenye game. Sio, umeelewa? Noma sana man.
Hatari.
Mi nimeona niwape story kama hii kwa sababu ina relate na mkubwa Professor Jay.
Yeah.
Guys, we need to be solid, inabidi tuwe na integrity.
Kwanza lazima uwe mtu wa kuchagua hata aina ya marafiki ambao
Nani wa kumsaidia, nani wa kubol naye. Momo anasemaje?
time yetu inakimbia sana.
Hapo nataka niulize kitu kidogo tu.
Yeah.
Does this mean kwamba hii album alioachia Tory Lanez inaweza kaja kumsaidia kwenye finances, kwenye
Of course, big time. Yani hadi sasa hivi tunaongea sisi Momo.
Mauzo yanaongezeka.
Maana yake inabidi ujue ni kwamba watu wanafuatilia, sisi kuiongelea, tunaenda kusikiliza ma Spotify, ma Apple, mawapi, anapata hela nyingi.
Yeah.
Na uzuri ni kwamba hii hela ambayo inaingia hakuna asilimia sijui 30 ya lebo sio ya nini, ni hela yote ya kwake.
Yeah.
Oi, ndugu zanguni.
Okay.
Kinachoongezeka sasa hivi labda ni hao watu ambao wanashirikiana nao sasa hivi wakiwa ndani, huko nje ambao wanapambana kuhakikisha vitu vinaenda, kwa sababu wafanye show ni anategemea
Chris
Shukran sana.
streaming platform.
hizo pesa Chris alizompa amempa kamkopesha.
Kampa tu out of love, kama ambavyo Jay-Z amewahi kuwa
Okay.
Naye amezungumza hapo kwenye line kabisa.
anawasaidia watu wengi sana. Yeah man.
Nilikuwa natafuta ngoma ya Big Show inaitwa Free Up Black People. Unanielewa? Sasa kila nikitafuta basi ipate.
Yeah.
Martin Luther Black, Malcolm X Black, Barack Obama.
Back, yeah man. Ila reason it is, mi napenda spirit ya Tory. Yani Tory anazidi kuwa prove wrong kwamba inawezekana mlikuwa mnatamani kuniweka ndani ili kunizima kuweza kucancel career yangu na vitu kama hivyo, lakini end of the day he keeps on going on man.
Bana, huyu hapa mnyama anaitwa Davo na Tory Lanez.
Yeah.
Pull up. Tulikuwepo hapa sisi. Have a blast a week. Weekend imeanza leo. Traveler Bank 16 namba Momo KG the DJ.
Yeah man. Watagwan, watagwan.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.